Mwacheni basi azungumze bwana.
Yaani makausa wote mia mnapigana nini? Niache bana.
Mwache, mwache. Mwache aje.
Unamjua, unamjua wewe kuliko mimi. Hebu niache. Niache bana.
Mwache, mwache. Mwache aje.
Unamjua wewe kuliko mimi. Hebu niache. Hivi na nini?
Mwacheni basi azungumze bwana.
Yaani makausa wote mia mnapigana nini? Hebu niache.
Another autumn day, oh summer, you've been ghosted. It's raining on the river and on the apple tree. I get another shiver with the kiss of wind. There comes an autumn day again. Summer, you've been ghosted. I won't get tired of this. I know it's a blessing, a gift. How beautiful can it be to change and to feel the autumn breeze? Summer, you've been ghosted.
Lakini pia nataka niwatambulishe kwamba before hatujamtambulisha balozi wetu mpya, tulikuwa tuna balozi wa zamani ambaye ni DJ Mami, lakini pia ana dharura bado hajafika. Kwa hiyo press tuliyoita leo ni kwa ajili ya kumtambulisha Tony Trees kama balozi wetu wa bidhaa zetu za Flax Product kwa upande wa bidhaa za kiume. Karibu sana Tony Trees kwenye familia ya Flax Product.
Bwana, nashukuru sana ndugu waandishi wa habari kwa nafasi hii. Frax Products wamenichagua kama balozi wa kiume wa kutangaza bidhaa zao, na naamini kabisa.
Sogeza kiti mbele basi kwa. Oh, Tony anaweza akazungumza hata mpo fresh. Endelea.
Kwanza kabisa shukrani zangu za dhati kwa Frax Product kwa nafasi hiyo ambayo wamenipa mimi kama balozi, na naamini kabisa mchango wao kwangu umeonekana na wameniamini, kwa sababu sio kitu kidogo. Najua kuna wasanii wengi ambao wakubwa hawajawahi kupata nafasi kama hii, lakini mimi msanii ambaye nakuja wameniamini na kunipa nafasi kama balozi. Nashukuru sana Frax Product kwa nafasi hii.
Asante. La kwanza napenda kuwashukuru Watanzania, napenda kuwashukuru bidhaa Flax Product na kwa kutupa heshima kubwa hii kuja mimi na kakangu Msagasumu. Na imani wametuona sisi ni watu wa Uswahilini ambao sisi ndio tunaotoka na watu wetu wa Uswahilini, kwa sababu vitu vyote vinaanziaga Uswahilini, na sisi watu wa Uswahilini ndio tunaweza kuenda kupeleka hizi bidhaa kwa watu wetu wa Uswahilini ili wakaweza kuzipokea vizuri. Kwa hiyo la kwanza napenda kuwashukuru viongozi kampuni ya Flax kwa kutuona sisi kwamba tuna nguvu kubwa, tunaweza tukawakilisha bidhaa hizi kuzipeleka Uswahilini. Kwa sina mengi ya kuongea, tutaendelea kushirikiana na kampuni hii na nyinyi waandishi wa habari, media tofauti tofauti, tuendelee kusapoti bidhaa yetu na imani itafika vizuri Uswahilini. Na kama hivi nimeshika mwenyewe hapa miaka ya Kobe Manifongo na kaka Msagasumu na kiongozi, kwa hiyo hakiwezi kikaribika kitu chochote. Kwa hiyo kama upo nyumbani unatuangalia kwa kutumia mitandao, kwa kutumia TV, tumefungua production yetu hii hapa, hii product kubwa. Kwa hiyo tuendelee kutusupport, mtusupporti ili tuweze kufika mbali.
Bwana, kwa jina naitwa Chatu Mandota kama dunia na Watanzania wanavyonijua. Leo hii nipo hapa kwa ndugu yangu kabisa Kinasa Msukuma katika uzinduzi wa bidhaa zake za Frax Product.
Mimi nikiwa kama mwanafamilia na balozi ambaye nimechukua jukumu hili la kuzikusanya hizi Flax product na kuwapelekea Watanzania na kujua umuhimu. Kama mnavyoniona hapa, hata mkiangalia nywele zangu zimependeza kwa ajili ya Flax product. Ni bidhaa ambazo kabla hazijatoka na hazijaletwa mtaani kwa siku kama hii ya leo, tulichukua kwanza tukajaribu tukaangalia kwamba kitu ambacho tunawapelekea Watanzania, je, kitakuwa ni kitu kizuri ambacho Watanzania hawataweza kulalamika, ni kitu ambacho kwa kweli kwanza bei yake rahisi, alafu kinapatikana kwa urahisi, na vile vile ni kitu ambacho tumeamua kukileta Uswahilini kwa sababu Uswahilini kuna vitu vingi, alafu Uswahilini kuna vipaji vingi. So mimi pamoja na ndugu yangu Kinasa Msukuma tunaomba mtunge mkono, mtusupport kwa sababu tunatafuta riziki. Mkiangalia familia zetu zote ni za kimaskini, na katika kujikwamua tumeona tusifanye majambo mengine tofauti tofauti kama wengine wanavyofanya. Tumeamua kujiongeza na kufungua bidhaa ambazo kila Mtanzania ambaye anapata kipato cha chini au kipato chake ni kidogo, lakini ataweza kumiliki na kununua bidhaa ya Flax product na kuitumia kwa usahihi. So tunaomba mtunge mkono na mtu support. Asanteni sana.
Flax imetokana jina la mdogo wangu, na mdogo wangu mmoja nampenda sana anaitwa Eflazia. Kwa hiyo ile Eflazia ile hii nikaitoa ikabaki Flax. Flaz. Kwa hiyo ile Flaz ndo nikaimodify nikaipeleka kwenye Flax. Kwa hiyo imetokea kwenye neno la nini Eflazia. Lakini pia kuhusu issue ya bidhaa zangu imefika mikoa mingapi, nawahakikishia Watanzania kwamba sasa hivi Flax product mikoa yote Tanzania inapatikana. Kwa sababu tayari na wakala mikoa yote. Hamna mkoa ambao sina wakala. Kwa hiyo kama mtu anahitaji bidhaa zetu, cha msingi atufollow kwenye akaunti yetu ya kijamii ya Instagram ambayo inasomeka kwa jina la Flax Product. Ukifollow ile akaunti yetu ya Flax Product Instagram utapata information zote kuhusu bidhaa yetu ya Flax Product. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wa Tanzania wenzangu, bidhaa zetu kwanza ni bora, lakini pia bidhaa zetu tayari zishathibitishwa na kiwango cha ubora Tanzania, maana yake zina nembo ya TBS. Na nyie mnajua bidhaa mpaka inafika hatua ya kupata nembo ya ubora, maana yake imethibitishwa na kiwango cha ubora Tanzania. Maana yake ni wahakikishie tu wa Tanzania, yoyote atayetumia bidhaa zetu basi ana uhakika wa ngozi yake kuwa imara, lakini pia kama atatumia bidhaa zetu za nywele, basi nywele zake kama zina mba, zina magonjwa yote yale, basi tunamhakikishia kwamba magonjwa yale yote hatakuwa nayo kwa kutumia bidhaa zetu. Lakini pia tuna sabuni za chooni, maana yake kama choo chako ndio hivyo kina harufu mbaya na nini, bidhaa zetu pia ni nafuu na pia ni bora zaidi kuliko bidhaa yote ile. Tuna perfume, umeona, tuna losheni aina zote, tuna mafuta aina yote. Kwa hiyo tunajumuisha vipodozi vyote, lakini pia vyote vina nembo ya ubora ya Tanzania. Kwa Watanzania wote na washauri na pia nawaomba, hamna haja ya kuendelea kutumia bidhaa ambazo zinatoka mataifa mengine au zinazalishwa na mtu ambaye sio Mtanzania. Mimi Mtanzania mwenzenu, lakini pia ni kijana mwenzenu. Kwa hiyo ningeomba sana, kama wewe ni kijana mwenzangu na unaamini katika upambanaji, ningeomba sana tushirikiane kusapoti bidhaa zetu. Hizi bidhaa zetu ninavyokuambia zina nembo bora, maanisha siwezi kuongea kitu ambacho hakipo. Hii ni nembo ya TBS. Siwezi kuweka kitu ambacho sijathibitishiwa. Tayari kimethibitishiwa, kimekaa maabara almost 2 weeks. Nikapewa, na unaonesha jinsi gani ambavyo vimetumia muda mchache. Wiki mbili tu mkurugenzi ambaye anasimamia swala la TBS alitoa nembo yake ya ubora. Maana yake ni jinsi gani bidhaa zetu zina ubora sana na ni bora zaidi. Kwa hiyo karibuni sana Watanzania, tumieni bidhaa za Flax kwa ngozi bora, kwa uimara wa familia yako na maisha yako. Tumia bidhaa za Flax. Karibuni sana.
Na nini?
Mwacheni basi azungumze kwanza.
Yaani makao wote mia mnapigana nini? Niache bana.
Mwache, mwache. Mwache aje.
Unamjua wewe kuliko mimi, hebu niache. Hivi ni na nini?
Mwacheni basi azungumze kwanza.
Yaani makao wote mia mnapigana nini? Hebu niache.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.